Samani za zamani wakati ufanya sasa hivi tena samani msikia wewe unanijua vizuri lakini samani msikia nitakuzibua. Wewe toka hapa ni achana na mimi. Wewe vipi?
Asante. Vipi, mbona napita nje pale napishana na mdada yupo wengu wengu, shida nini?
Ah, chizi achana naye, wakachanganyikiwa wewe. Akaa yuko vizuri, sijui ana matatizo gani na mume wake.
Nilipishana na Shakila kule, anaenda kazini. Kwani sasa hivi anaweza kushona yenyewe?
Ah, yaani kwanza kaka mimi nashukuru Mungu hata ulivyorudi. Manake nikikwambia kuna mtu anatusumbua huyo. Yaani anamsumbua huyo Shakila, yaani mimi nakwambia hata cha kusema sina. Sasa sijajua kwa sababu hatuna sisi watoto wa kike, kwamba yeye hatumwezi, hata shida sijui nini kakaangu.
Nani huyo?
Sasa jita D7.
D7. Ina maana D7 bado anaendeleza mambo yake yale yale ya kipindi kile.
Aya, wapi tena mbona na vifukofuko?
Natoka kwa yule jamaa pale kuchukua nguo zangu.
Kwa jamaa yupi?
Siku ile geto nilipokupeleka ile siku ile mpaka jamaa akaleta zesheni mamkali.
Makazi yamekushinda? Aya, na safari yao?
Hapa naenda kwa blaza.
Sijakuelewa. Huko kwa blaza zako unaenda kufanya nini?
Sasa ngoja nikupe story. Mimi na blaza tumeshaongea fresh, umeona. Na nimueleza jinsi ya hali halisi. Blaza kama mtu mzima amekaa amefikiria na shemeji. Ameamua anisamee tu mimi mdogo wake, na usitoshe ukiangalia mama amekufa, mimi na mimi pia amemwacha blaza, kwa hiyo ametuacha wawili tu. Blaza yeye kama mtu mzima mwenye akili zake ameamua apitize tu jambo.
Yaani fujo zake hata sizielewi. Anaona mimi kwa sababu mwanamke na hapa alijua kwa sababu mwanaume hakuna.
Ujue zile simu zimenichanganya. Alafu umeniambia tu juu kwa juu, Shakila kapotea kwa maneno, nikazidi kuvurugwa. Hivyo nikaona ngoja kwanza niende nikasikilize inakuwaje. Nafika njiani nakutana naye. Namuuliza, ananiambia wewe utajua huko huko. Lakini mizali nishafika. Hilo swala mimi nakwambia limeisha. D7 ni mtoto mdogo sana. Yaani nikimkamata. Yaani kama polisi ataenda yeye. Ila sisi cha kufanya hapa, yaani hapa hamna kwenda kwa mjumbe, kwa mwenyekiti. Mimi mwenyewe hilo swala nalimaliza. Na kuahidi mimi hilo swala nalimaliza.
Yaani kila rahisi tu ni umeanzaje anzaje? Jamani jamani. Hey. Aya, nachoka mimi mwenzenu. Ah, nipe nyewe.
Ndio hivyo blaza, mimi nimwambia kuhusu ile swala letu, umeona. Na amesema haina shida. Kwa hiyo ni mimi tu nijiandae, umeona. Kuhusu barua sijui mahali. Nahisi wiki ijayo mimi na blaza tutachukuana tutakuja. Blaza kama mtu mzima nahisi ataongea na wazazi wako, tutaelewana.
Sasa ndio mambo nilikuwa nataka mimi. Maana sio kila siku mkimbizano mkimbizano kukulu kukulu, nilikuwa nachoshwa. Yaani ulikuwa unanichosha basi tu. Hapa sasa kidogo langu imekuwa na amani, nimekuwa mweupe. Yaani nipo mweupe. Hapa sasa hivi hata nianza kuniambia hivi sina hiana mtoto. Yaani ile siku ulinitibua. Unajua ulinitibua. Yaani ndio maana ukaona kimya sijakutafuta kwa sababu mambo yako ya kijinga jinga. Na huo wizi pia umeacha.
Maana nashukuru kaka ulivyorudi mimi. Hey, hata cha kukupa sina kakaangu.
Yaani naenda kutuletea mambo ya kizamani ya mwaka 2000 huko kurudi nyuma, watu wanakamatwa kamatwa mara hivi. Anakuja anatuletea siasa hivi hapa. Wewe ngoja mimi nitamkamata.
Vipi lakini kakaangu ulikotoka mpata hata riziki kweli?
Kiukweli sijawahi kula kabisa. Yaani ulivyonipigia simu zako zimenishtua nikaona bora niwahi. Leo nimetoka asubuhi. Na hata hivyo kuna kazi kule, yani ilikuwa bado kama wiki ijayo ndo ziishi. Lakini kwa mambo haya yaliyotokea huku, ngoja kwanza nikae tuangalie hilo swala mimi nalisolve vipi.
Leo. Basi sawa, sasa saa 6 ikawa hivi mpaka tupikie ugali naona. Maana chai sasa joto hili soko hili.
Ah, sawa, haya hamna taabu, sijali.
Sasa ngoja nikaandae ugali hapa haraka haraka. Mambo yaende.
Yaani nimeacha wizi, nimeacha kila kitu ila kuacha bange hiyo ngumu.
Wewe?
Eh, hiyo ngumu sana.
Aya. Basi wacha mimi niwahi.
Sawa, haina shida, nitakutafuta. Acha mimi nipeleke nguo nyumbani. Tutakuja huko kwenu mimi na blaza.
Aya poa. Ila kabla hujaja nyumbani uje pale pale tunapokutanaga.
Kwenye ile jumba.
Sasa kumbe wapi?
Na mkali ushamisi tena.
My baby, my baby, nashukuru kwa mapenzi yako, bila wewe nisingekuwa na hii furaha. Unanifanya na tabasamu muda wote. Kuna watu wanatamani kuona tunateseka. Baby, nishike mkono, nishike mkono, basi nami nikushike mkono baby. Niko na wewe najikuta mimi nafaa sana. Heshima na heshimika. My happiness.
Hey, jamani dada, umependeza hivyo.
Mdogo wangu nitakupita wewe. Wewe sasa hivi ndio unazidi kupendeza au kwa sababu ya shughuli?
Naona kwanza nina furaha ulivyokuja. Hey, maana kuna kutegemea wewe. Nini nikikaa nawaza, nikikaa nawaza, ni dada atakuja kweli.
Nakosaje kuja mdogo wangu kwenye jambo lako? Na jambo ndo la kwako, jambo langu. La kwangu la jambo lako. Nakosaje kuja sasa? Lazima nije mdogo wangu.
Lazima uje dada, maana dada ngoja naomba kiwewe yako tu peke yako. Akusoea hata kuja nani sasa?
Na mimi naweza kanishangae. Si nitaonekana mtu wa ajabu. Yaani mtu mdogo wake ana shughuli, alafu dada kakaa tu huko mjini, anafanya swala gani?
Nitabaki na wewe, furaha yangu ni wewe, nitabaki na wewe.
Za saizi fundi. Kwema mzima haya.
Si mama.
Tusikiliza hapa.
Ah, safi.
Ndongo yangu uliniambia shilingi ngapi vile maana nishasahau mwenzio.
Nikwambia 2500 tu.
2500 tena mimi nina 2000 mwenzio nisaidie.
Wewe na hadi 2500 na kushindwa.
Ndio nimekosa sasa hapa nina 2000. Nisaidie tu.
Haya leta tutafanyaje tena?
Vipi tena kusongwa tena imeshaje au imefikia wapi kwanza nijue maana.
Acha alishaibali.
Shem, hebu nione basi. Maana nina hamu nayo haswa, nione tu.
Vipi huko nyumbani mama yupo?
Mama hayupo, katoka kaenda baweni.
Kaenda na mivua hii tena huko shamba.
Kaenda kulinda mpunga mwenyewe, anasema mpunga wake unaliwa na ndege.
Sasa anaondoka jamani saa hizi. Anakuacha wewe. Aya, mimi ndo nishakuja ndo nishamisi. Kwa hiyo
Sijui umpigie simu ndo aje, maana mama yako wenyewe.
Hiyo simu yake tangu niko nyumbani nampigia simu hapatikani.
Sijui.
Ah, tuendege maana nina njaa hatari.
Ndo naenda kulitisha dongo hapa.
Dongo saa hizi. Tena watu wa mjini tushazoea kula viepe. Madongo hayo ya kunuia kijijini.
Alafu dada ndo nasema umependeza na kwamba umependeza, unasema kwanza umependeza umenenepa. Madimponzi yanatoka. Haya.
Niambie udugu wangu kutoka juzi, maana ulivyoondoka pale hata sijaelewa kwa mbele kimetokea nini.
Satoka juzi mzuri, satoka juzi mbaya.
Ubaya yake ni?
Nimekutana na washogile wako. Kama unavyonijua damu kubwa, sijapoa sijalala. Nikamchapa ndugu wako, nikamchambua. Na Isa atakuletea taarifa kama unaongea naye vizuri atakufikishia. Maana mimi mwenyewe sijalala.
Yaani shoga yangu wewe, najuta kwambia. Kwa hiyo nilipokuambia nayo taarifa umezifikisha kama zilivyo.
Sasa nimekutaja sasa.
Asa mngeuana, kwa mimi ndo ningekuwa tena nimehusika katika mauaji.
Tukiuana tunasikwa, kimeweza kuzikwa mambo mengine yanaendelea. Kuana pa mjini shida. Sio hata shida, 200 tunatupa.
Kuanzia leo nitakuacha ukalia hata mavi ya kuku. Kumbe ndo ulivyo ndugu wangu.
Udugu wewe hujui uchungu wa mume? Au kwa sababu wewe mume wako upo mbali uyasikia anayoyafanya huko?
Haijalishi kwa hapo unakuja kufanya nini? Uchukua nguo ya kutembea.
Nimekuja kukakea nguo ndio. Na ile 2500 sina hata jelo kama unani asi.
Sina hapa hata pesa.
Yeah, my baby, my baby, nashukuru kwa mapenzi yako, bila wewe nisingekuwa na hii furaha.
Unanifanya na tabasamu muda wote. Kuna watu wanatamani kuona tunateseka. Baby, nishike mkono.
Mambo Roja.
Shwari niambie.
Poa mzima.
Leta habari.
Safi tu za siku.
Njema tu.
Hapa na wapi?
Nafika hapo juu tu katika harakati zangu. Unajua tena mimi mambo yangu yale.
Na usalama lakini maana hayo mambo yako.
Au salama hapo kumwaga?
Haya.
Vipi lakini?
Fresh tu.
Vipi sasa kuhusu jimbo?
Jimbo? Jimbo gani?
Hilo hapo hilo.
Nini? Mbona sikuelewi, nyosha maelezo.
Wewe mtu mzima bwana, mbona anataka kujiita utoto?
Sasa kwani wewe mtu kipande?
Una maana mtu mzima anapokuambia kiutu uzima muelewe.
Sasa nikuelewe nini? Nyosha maelezo, mimi sikuelewi.
Hayo hapo.
Wewe vipi kwani mimi mke wa mtu je najiheshimu samani sana, umenielewa eh? Tena mimi sitaki mazoea na watu kama nyinyi. Mimi sitaki kabisa. Wewe sio wako ulomzoea kwa mambo kila siku kimbizana mnafumaniana. Mimi najiheshimu mke tena koma kabisa. Wewe vipi?
Sasa mke wa mtu na mama mwenyewe mtu mama.
Yaani wewe kaka naomba uniheshimu. Mimi sio, naomba tuheshimiane. Mimi mambo kwanza, mimi kwanza na mke wa mtu najiheshimu. Mambo ya kimbizana kimbizana huko kama sio wewe.
Ndio sikiliza. Nisikilize basi. Yaani wewe mke wa mtu.
Tena mwanzo na mwisho sitaki mazoea kupitiliza, umenielewa eh?
Samani.
Samani za zamani wakati ufanya sasa hivi tena samani msikia wewe unanijua vizuri lakini samani msikia nitakuzibua. Wewe toka hapa, achana na mimi. Wewe vipi?
Kidogo tu na sasa bwana hata mtu mzima wewe.
Sitaki. Wewe tuheshimiane, umesikia mwanzo, yaani mwanzo na mwisho sitaki mazoea na wewe.
Sawa, mimi nilikuwa nakunenelea na kuzingua tu, sijui kama sijui ndo pisikali.
Utajua unizingue nizingue nini? Utajua wewe mwenyewe unajua mwanamume wa maana kwanza kutofumaniwa mabondeni uko umekuwa nani?
Ah, miguu yenyewe kwanza imekaa hivi.
Sio shida zangu.
Ah.
Wewe umekuaje?
Toka hapa bwana wewe.
Natoka ndio na ukome kuniona kunishobokea shobokea mimi na yake umekosa.
Mimi kushobokea?
Ula sio na mimi unikome, mwangalie bichwa lake baya.
Mimi mwenyewe kushobokea bwana, toka hapa bwana wewe.
Liangalie unajua umevaa moto mwanamume wewe tena. Hili likoje?
Wewe nyoni sa boy hivi.
Wakati mifana kama kakaangu mimi nakuwa yeye jioni wewe mwese hata kama anakuja kumpata mtu anakuwa yeye koma kabisa kunizoea mbwa.
Nilikuwa nakutesti, miguu yenyewe imekaa he. Alafu unajifanya tena unajikuta ndo nzuri. Sema, yaani wewe miguu kama miti ya genge. Wewe mwanamke wewe mwanangu. Pata ile kifanya. Kanga tabofro. Ila haya bwana. Nitakupata tu.
My happiness, furaha yangu ni wewe, my happiness. Sasa nifanye nini ili nimpate yeye? Nampenda, hanipendi, hanipendi. Sasa nifanye nini mimi ili nimpate yeye? Nampenda, hanipendi, hanipendi.